Kanyaga wasonga nyuma.
Bwana
Spika, mimi nataka kuongea mambo mawili au matatu kuhusiana na serikali yetu.
Atembeangi yangu mtu hajai
Kitu ya kwanza, napinga serikali yetu. Tunapinga sisi, si mimi peke yangu na wenzangu ambao ni Gen Z, wana mayouth. Kuna mwenzangu hapa amesema kuwa,
Si nini naye? Hata kuuliza swali kama hiyo.
kuna jamaa hapa amesema kuwa serikali imepeana pesa ya vijana ya ajira. Naweza pinga na kusema kuwa mimi ni mmoja nilikuwa natafuta support ya kuenda majuu, na tulitumwa kwenda kuangalia kwa magavana wetu huko kwa national, kwa youth fund ya national government.
Gavana yako
My governor is Mutula Kilonzo Junior. Na pale tuliambiwa kuwa ile pesa ilipewanwa, ni ukweli kwa ilipewanwa, lakini hamna ile hela, iliingia kwa mifuko ya matapeli. Kitu ya pili naongelelea mambo na kuna my member hapa amesema kuwa mambo ya hizi manyumba zinazojengwa. Kama jana mimi nilikuwa huko kunaitwa AA kwenda kuangalia hizo nyumba, jana zilikuwa zinapewana pale AA. Zile nyumba unaambiwa peana 9,000 za kwanza na ujaze. Na pia pale kuna majamaa pia wale wale wanakuambia lazima ufikishe kiwango fulani cha 40,000. Sawa. Na ile hela, kama mimi mkulima mdogo ama mfanyabiashara mdogo, kuwa tuliahidiwa kuwa zile nyumba zitajengewa watu wa kipato cha chini. Mimi kama mwenye kipato cha chini, kama hata sina 2,000 ya kulipa nyumba ya mabati, nitapata wapi 40,000 za kulipa ile nyumba ya affording house?
sio mtu wa serikali.
Kitu ya nne ambayo nataka kuongelelea,
Nataka jibu, jibu, jibu.
Peana huu wa serikali akujibu bali unapata nyumba.
njoo uniambie, njoo uniambie, njoo uniambie, njoo.
Eh? Bwana usiseme.
Na you know time Okay.
Wameogopa, endelea, endelea.
Kama sisi wenyewe tunauliza maswali kwa serikali yetu na wale ambao watu wanaipongeza serikali yetu kuwa inafanya kazi, na wenyewe hawana majibu, kuwa wanatuahidi kuwa wanatembea na kuangalia masilahi, na wenyewe ndio wale wale wenye hata wajui pale kwa zile manyumba ni nini inaendelea. Kitu ingine tuliahidiwa kama watu wa Makueni na kule kwingine kuwa madimbwi ama dams zitachimbwa za maji. Hakuna hata moja ilichimbwa. Mimi nilikuwa Makueni kwake tam, nilikuwa mfanyikazi, hata naweza thibitisha na ile barua nilikuwa nimeajiriwa na ule Mchina ambaye ako na kampuni inaitwa China Gezhouba Group Company. Ile kampuni alikupewa pesa wakati wa Uhuru kulikuwa na hela. Wakati wewe Samoei Ruto ambaye ndo president wetu uliingia kwa kiti, hiyo damu ilisimama mara moja. Kama unafanya kazi, mbona lile lisiishe huko Makueni? Kama unafanya kazi, kuna barabara uliahidi kwa utazijenga, mbona zisitengenezwe?
Time yako bado iko. Ikifika nitamkata.
Vijana hatuna kazi, wenzetu wanalia kuwa tuko na kazi lakini hatuna kazi.
Time iko. 4 minutes.
Kitu ya tano, kwa nchi hakutawahi kuwa nchi ambayo haina mpinzani, chama ya upinzani. Kama halipo lile nchi halitaendelea.
Nikuongeza dakika moja.
Ni sawa bwana Spika.
Bwana Spika na chama.
Kama nchi yetu halina wapinzani, hatutajua ni nini linaendelea pale kwa serikali yetu. Lakini kukiwa wapinzani watakuja watuelezee ni nini na nini inaendelea pale. Kama kuna pesa imetolewa isaidie vijana, tutajua. Lakini kama hakuna, matapeli wamejaa pale, watakula ile hela. Mimi nafika hapo bwana Spika.